Ukaguzi na wasikilizaji wote kwa ujumla, tuliopo mbele yenu ni kikundi namba 15, nasi tuwaleteni nyimbo tatu mfululizo. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unaopatikana katika kitabu chetu cha nyimbo za Kristo toleo la tatu, wimbo nambari 78, pigo lake ni 44, mfungu wake ni G kuu. Na wimbo wa pili ni wimbo wa kichwa cha mkutano unaopatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 15b, mfungu wake ni F, pigo lake ni 44. Na wimbo wa tatu ni wimbo wa chaguo la kwaya wenye maneno yasemayo je, wajijua, pigo lake ni 44, mfungu wake ni G. Tunawatakia usikizaji mwema na utazamaji mwema, pia na Mungu awabariki. Asante.
Bwana wetu Yesu aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli, wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli, kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi, kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Wanafunzi wake waliopokea maagizo yake Yesu, waliwabatiza nao wakaponywa waliomwamini Yesu. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli, wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli, kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi, kawafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kumwamini Mungu Baba naye Mwana naye Roho Mtakatifu, nawe utapata Ndiye kimbilio lako. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba naye Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kawafundisheni kushika agano lililowaamuru ninyi. Kawafundisheni kushika agano lililowaamuru ninyi.
Yes.
Ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Sauti ya Bwana imebeba maonyo. Sauti ya Bwana imebeba uzima. Sauti ya Bwana ni faraja ya moyo. Msifanye mioyo yenu. Sauti ya Bwana imebeba maonyo. Sauti ya Bwana imebeba uzima. Sauti ya Bwana ni faraja ya moyo. Msifanye mioyo yenu.
Bwana anakuita leo, usikiapo sauti ya Bwana, ondoa kiburi moyoni mwako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Yeah. Sauti yake ya upole, Bwana anakuita leo. Haijalishi umefanya mangapi, Bwana anakuita leo. Usikiapo sauti ya Bwana, ondoa kiburi moyoni mwako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Yeah.
Wakati upo, neema bado ipo. Sauti ya chini ya ndani itasema na moyo wako, yamaanisha wakati upo, neema bado ipo. Sauti ya chini ya ndani itasema na moyo wako, yamaanisha wakati upo, neema bado ipo. Umefanya mengi, umetenda maovu mengi, usikiapo sauti, rudi utubu dhambi. Umefanya mengi, umetenda maovu mengi, usikiapo sauti, rudi utubu dhambi. Umefanya mengi, Usije ukawa msindikizaji wa maisha ya wengine. Mungu amekuweka duniani, nawe una nafasi yako. Usije ukawa msindikizaji wa maisha ya wengine. Mungu amekuweka duniani, nawe una nafasi yako.
Tutoe pale tulipokwama, neema yako wewe Mungu. Itutoe pale tulipokwama, neema yako wewe Mungu. Neema yako, neema yako Baba. Neema yako Yahweh. Maisha yetu, kwa neema yako Katika maisha yetu,
Kwenye uchumi wetu, kwa neema yako
neema yako Baba.
Tuinue pale tulipokwama, kwa neema yako
Neema yako Yahweh.
Tuinue kwenye maisha yetu, kwa neema yako Tuinue kwenye uchumi wetu, kwa neema yako Tuinue pale tulipokwama.